Maandalizi kiukweli tunaendelea vizuri kama mnavyoona. Wachezaji wana morali kwa kuelekea katika mechi zetu ambazo zinataka kuendelea.
Labda ni kitu gani ambacho mmekiona mwalimu amekiongeza katika mazoezi ya leo?
Kikubwa kwanza, tokea tumeingia mwalimu kwanza amepima fitness za wachezaji wote, na kiukweli tunashukuru Mungu kwamba wachezaji wote tulivyokuwa mapumziko kupisha janga la corona, mazoezi tulikuwa tunafanya nyumbani na kiukweli tumekuwa katika hali nzuri na mwalimu amefurahia hilo, kwa hiyo imekuwa rahisi kwake kuendelea na program zingine.
Yote kwa yote, sasa unawaambia nini wana Simba kuelekea katika mchezo wa leo?
Kikubwa tu waendelee kutusupport na sisi kama wachezaji tunaahidi kuendeleza pale ambapo tumeishia kwa kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu.
Tunaona kwamba baadhi ya timu nyingi za mpira duniani zimefanya kitu kuonyesha kwamba wameguswa na kifo cha George Floyd yule Marekani. Nyie kama Simba tunaona ndo wa kwanza kufanya kwa Tanzania. Nadhani ujumbe utafika vizuri kwa watu.
Ya, nafikiri utafika kwa sababu sisi kama wachezaji wa Simba nafikiri tutawakilisha East Africa na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri kuungana na wenzetu wote duniani.
Na nataka kujua labda kwamba ligi ilikuwa haijapangiwa siku ya kuanza, lakini pia before, kama unakumbuka, wakati mnaanza mazoezi tamko lilikuwa ni kucheza kwa kituo kimoja, lakini ghafla imebadilika, inatakiwa kila timu itaenda itacheza nyumbani na ugenini. Hili badiliko kwenu halijawaathiri chochote?
Sisi kwa upande wetu halijatuathiri kwa sababu sisi ni wanajeshi na tupo tayari kupambana kwa njia yoyote. Kwa hiyo halijatuathiri, kikubwa tu tupo katika focus yetu ile ile ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kutetea ubingwa wetu.
Ni kwa muda mrefu sasa mlikuwa nje ya uwanja, sasa mnarejea. Vipi kuelekea sasa mechi zilizosalia, mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri kiukweli, na kama unavyoona tunaendeleza mazoezi yetu kuhakikisha kwamba tunatengeneza fitness yetu vizuri, kuhakikisha tunaendeleza zile mechi zetu ambazo zimebaki za kuwania ubingwa wetu.
Na ambapo na inakuja Juni 13. Unadhani ni kitu gani ambacho mmekiongeza?
Na nafikiri watu wengi wanasubiria kuona baada ya mapumziko, je, timu nyingi zinarudi vipi au Simba atarudi vipi? Kiukweli ni watoe hofu mashabiki wetu na wapenzi wetu kwa ujumla. Nafikiri itakuwa ni zaidi ya vile ambavyo tupeishia, kwa sababu tupo karibu na ubingwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kuna vitu tutaviongeza zaidi vya utofauti. Kwa hiyo naamini watu support, tutatetea ubingwa.
Mtaweza kumudu vipi labda kwenye hii swala la kucheza nyumbani na ugenini kuhusu kujikinga maambukizi ya ugonjwa huu wa corona?
Nafikiri mpaka serikali imeamua kurejesha michezo, nafikiri wanajua njia gani za kuweza kuwapa viongozi wetu na kutukabidhi sisi kwa ajili ya kujilinda. Kwa hiyo naamini kila kitu kitaenda vile ambavyo tumeamuliwa na vile ambavyo vimepangwa.
Wengi wanaamini.